بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu katika AHKAMUL JANAAIZ. Mara ya mwisho tulishilia katika maneno yasemayo: بل ربما كان الاهتمام بهذه الاجتماعات في الدين والدنيا أهم وأشد، ومنها ما يسافر إليه من الأمصار في وقت معين أو وقت غير معين بقصد الدعاء عنده والعبادة هناك، كما يقصد بيت الله الحرام. Tukiwa tunazungumzia fakra ya 10, ittikhadhuha aida, kuyajalia makaburi kuwa ni Eid, kwa maana yanakusudiwa katika nyakati maalumu na misimu maalumu kwa lengo la kutaabadi katika makaburi hayo, au kwa madhumuni mengine yasiyokuwa kutaabadi, kwa maana kuabudu. Akasema rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa maana ya kuyafanya makaburi kuwa ni Eid, wa minha ma yuqsadu al-ijtima'u 'indah fi yawmin mu'ayyan min al-usbu'i, na miongoni mwa hayo au miongoni mwa misimu hiyo au miongoni mwa makaburi hayo, ma yuqsadu al-ijtima' 'indah fi yawmin mu'ayyan min al-usbu', ni yale ambayo hukusudiwa na watu kwa kujumuika katika makaburi hayo katika siku maalumu katika wiki, siku fulani katika wiki, kama ni Jumatatu au Jumanne au Alhamis au Aljumaa, watu hukusanyika mahala hapo. Wa fil jumla hadha alladhi yuf'alu 'inda hadhihi alquburi, jumla ya qawli hadha alladhi yuf'alu 'inda hadhihi alquburi, haya yanayofanywa katika makaburi haya, ya ima yale ambayo kwamba yanafanywa ziara katika siku ya Arafa, au yale ambayo hufanyiwa ziara katika nusu ya Shaaban, au yale ambayo husafiriwa watu wakasafiri kuyaelekea hayo katika mwezi wa Allah wa Al-Muharram au mwezi wa Rajab au wa Shaaban. Jumla ya kauli anasema rahimahullah, hadha alladhi yuf'alu 'inda hadhihi alquburi, haya yanayofanywa katika makaburi haya, huwa bi'ainihi, huwa bi'ainihi, yani tendo hilo kwa dhati yake, tendo hilo kwa dhati yake, alladhi naha anhu Rasulullah, ndiyo katika yale aliyoyakemea na kuyakataza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, biqauli, kwa kauli yake aliposema, la tattakhidhu qabri ida, msilijalie kaburi langu kuwa ni Eid, mkawa malirejea mara kwa mara mkaliwekea misimu au siku maalumu, msilifanye kaburi langu kuwa katika mazingira hayo. Anasema rahimahullah, fa inna i'tiyada qasdi al-makani al-muayyan fi waqtin muayyan, fa inna i'tiyada qasdi al-makani al-muayyan, hakika mazoea ya kukusudia mahala maalumu, mtu akawa anapakusudia na amepalenga sehemu maalumu, fi waqtin muayyan, katika muda maalumu, aidin biaudi sanati au shahri, Hilo likawa linarejea kwa kurejea kwa mwaka au kwa kurejea kwa mwezi, awil usbu'i, au kwa kurejea kwa wiki. Huwa biainihi maana al-Eid, hilo kwa dhati yake ndiyo maana ya Eid. Na imeitwa Eid kwa jina hili Eid li'annahu yaudu wa yatakarraru, kwa sababu hurejea na hukaririka. Eid ya al-Fitri ni Eid, Eid ya al-Adha ni Eid, na zimeitwa Eid li'annahu yaud, hurejea na hukaririka kila mwaka. Kila mwaka kuna Eid. Kwa hiyo akikataza Rasul alayhi salatu wassalam lisijaliwa kaburi lake kuwa ni Eid, kwa maana watu wakawa wanalidhamiria na kulikusudia kulirejea rejea, ya imma kila wakati au siku maalumu, kipindi maalumu, imma kwa mrejeo wa mwaka au kwa mrejeo wa mwezi au kwa mrejeo wa wiki. Ndipo pale wanaposema baadhi ya ahli ilmi kwamba kuutenga mwezi wa Dhulhajj kwamba ndio mwezi wa kwenda kuzuru makaburi, hili jambo halina ushahidi katika dini, si la sawa sawa, halikubaliki. Ukawa kila mwaka katika mwezi wa Dhulhajj watu huenda kuzuru makaburi. Tumeona hapa kuna aidun biaudi sana, hili hapa kila mwezi wa Dhulhajj watu wanakwenda kuzuru makaburi yao na kuyafikia na vitu kama hivyo. Ni katika yale ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema rahimahullah, thumma yunha an diqqi dhalika wa jillihi, thumma yunha an diqqi dhalika wa jillihi. Kisha katika suala hili la kuyazuru makaburi kwa aina hii na kuyarejea rejea makaburi kwa aina hii, yunha an diqqi dhalika wa jillihi, hukatazwa dogo lake na kubwa lake, kwamba mimi dakika kadhaa tu, mimi na kama saa mawili tu, mimi nakwenda mara mbili tu, sasa mara saba, mimi dogo lake na kubwa lake likiwa limeingia katika mazingira haya anayoyakataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yunha an diqqi dhalika, ay an daqiqihi wa saghirihi wa jillihi, na kubwa lake, kabirihi. Wa hadha huwa alladhi taqaddama an al-Imam Ahmad inkaruhu, na hili ndilo ambalo limetangulia kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullah kwamba amelipinga. Qala, amesema, yani Ahmada, waqad afrata an-nasu fi hadha jiddan wa aktharu, kwa hakika wamechupa mipaka watu katika hili na wamekithirisha. Wa dhakara ma yufalu inda qabri al-Husayn, na akataja yale yanayofanywa katika kaburi la al-Husayn, katika mabalaa makubwa yanayofanywa katika kaburi la Husayn, kaburi ambalo kila watu wasema liko kwao. Wako wanaosema liko Iraqi, wako wanaosema liko Misri, wako waliosema liko Shamu, na kuna kauli zaidi ya hizo. Wadhakara ma yufalu inda qabri al-Husayn, na akataja yale yanayofanywa katika kaburi la Husayn. Thumma qala al-Sheikh, kisha akasema Sheikh, yani Ibn Taymiyyah rahimahullah, ويدخل في هذا ما يفعل بمصر عند قبر نفيسة وغيرها, na huingia katika haya kwamba yamekatazwa ma yufalu bimisra, yale yanayofanywa kule Misri, inda qabri Nafisa wa ghairiha, katika kaburi la Nafisa na wengineo, au ni katika Ahlul Bait Nafisa, na hufanywa katika kaburi lake ashirkiyat wal bid'a. Wama yufalu bil Iraq, na yale yanayofanywa kule Iraq, inda al-qabri alladhi yuqal, katika kaburi ambalo husemekana innahu qabru Ali radhiyallahu anhu, kwamba eti ni kaburi la Ali radhiyallahu anhu. Wa qabru al-Husayn wa Hudhaifata ibn al-Yaman, na kaburi la Husayn na kaburi la Hudhaifa ibn al-Yaman, wama yufalu inda qabri Abi Yazid al-Bistami, na yale yanayofanywa katika kaburi la Abu Yazid al-Bistami, ila kuburi kathiratin fi akthar bilad al-Islam, na mengineyo katika makaburi yaliyokuwa mengi yaliyopo katika miji mingi katika miji ya Uislamu. La yumkinu hasruha, haiwezekani kuyadhibiti makaburi hayo na yale yanayofanywa katika maeneo hayo. Na tukasema na haya huku kwetu kadhalika yapo, haya huku kwetu yapo, kama alivyosema la yumkinu hasruha, Kuyadhibiti kwa idadi maalumu ni jambo lisilowezekana kwa kuenea kwa bid'a na shirki. Kwa minasaba kama hii ya ziara za kuzuru makaburi na watu kuitakidi kwamba wenye makaburi hayo au baadhi ya waliozikwa hapo wana makarama, hivyo huwaendea kila msimu au huendea kwa mwaka mara moja au kila mwezi mara moja au wiki, kama alivyosema Sheikh rahimahullah. Wa'tiyadu qasdi hadhihi alquburi fi waqtin muayyanin, wa'tiyadu qasdi hadhihi alquburi, na mazoea ya kuyakusudia haya makaburi fi waqtin muayyanin, katika muda maalumu. Watu kawa wamejiwekea mazingira yao na taratibu zao na mazoea yao ya kurejea haya makaburi katika kipindi maalumu. Hawa watakwenda kwenye kaburi la shekhe wao ili siku aliyofariki, wale watakwenda katika kaburi la wali wao katika hauli yake, wale watakwenda katika mwezi wa Shaaban kupokea mwezi wa Ramadhan. Wal ijtima'u al-'am 'indaha fi waqtin mu'ayyanin, na kule kukusanyikana watu kwa wingi wao, kukusanyikana katika makaburi hayo fi waqtin muayyanin, katika nyakati maalumu walizojiwekea wao. Huwa ittikhadhuha ida, ndiyo maana ya kuyafanya makaburi hayo kuwa ni Eid aliyoikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama taqaddam, kama ilivyokwisha tangulia. Tukasema haya hufanywa na muridu katika makaburi ya makhalifa wao na mashekhe wao wakubwa, wanakusanyikana kwa wingi wao. Watatoka muridu wa Zanzibar al-Qadiria watakuja, watatoka muridu wa Tanga watakuja, watatoka muridu wa Kigoma watakuja katika Kadiria. Wanakusanyikana mahala maalumu, siku maalumu katika kaburi la shekhe wao. Haya yanafanyika wala yanafanyika wala hayana wasiwasi, yapo. Wala a'lamu baina almuslimin, wala a'lamu baina almuslimina ahli alilmi fi dhalika khilafa, na hakuna khilafu ni itambuayo kutoka kwa Waislamu wanawazuoni juu ya jambo hili kwamba jambo hili halifai, na kwamba jambo hili la kukusanyikana katika kipindi maalumu bila shaka ndilo lile katazo ambalo amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidhani kwamba kuna alim ambaye amekhalifu hili. Hamfahamu Sheikh rahimahullah kwamba kuna alim baina almuslimin ambaye amekwenda kinyume na hili, kwamba kule kukusanyikana kwa watu katika makaburi ya mashehe wao, wakubwa wao, maulama wao, kwa pamoja katika kipindi maalumu, jambo hilo huingia katika kulifanya kaburi hilo kuwa ni Eid, jambo ambalo kalikemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema sijui kama kuna baina ya Waislamu wanawazuoni wamekwenda kinyume na hili. Wala yughtaru bikathrati aladati alfasida, wala watu wasighurike wasidanganyike, bikathrati aladati alfasida, kwa kukithiri kwa ada mbovu. Fa inna hadha min at-tashabbuh bi ahli alkitabaini alladhi akhbarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu kainun fi hadhihi al-umma. Anasema wasighurike watu bikathrati al-adati al-fasida, kwa kukithiri kwa ada mbovu na desturi mbaya. Ukiona kwamba mbona watu katika hili wako wengi, wale wanaofanya ni lukuki ya umma, utitiri wa watu, wale wanaokataa ni viji watu viwili vitatu tu, vijishehe viwili vitatu tu ambavyo wala havijulikani. Anasema Sheikh, usighurike kwa hilo. Kwa nini? Fa inna hadha min at-tashabbuh bi ahli al-kitabaini alladhi akhbarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Fa inna hadha, kwani jambo hili min at-tashabbuh bi ahli al-kitabaini, ni miongoni mwa yale ya kujifananisha na ahli al-kitabaini, watu waliopewa vitabu viwili, yani al-yahudu wan-nasara, wale wamepewa Taurati, wale wakapewa Injili. Mfanano ambao alladhi, mfanano ambao ay at-tashabbuh alladhi akhbarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alishatukhabarisha bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama annahu kainun fi hadhihi al-umma, kwamba mfanano huo wa Waislamu kujifananisha na waliopewa vitabu viwili al-Yahudu wan-Nasara, mfanano huo utapatikana pia katika umma huu. Watajifananisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hilo lisikughuri wala lisikudanganye, ni jambo alishalibashiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadith, Latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa al-qudha bil-qudha shibran bi shibrin dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuhu. Wakasema masahaba al-yahudu wan-nasara, akasemaje? Faman, nyinyi umma wangu, nyinyi umma wa Muhammadi, al-umma al-muhammadiyya, mtakuja kufuata nyenendo na taratibu za waliotangulia kabla yenu, hadhwa al-qudha bil-qudha, unyayo kwa unyayo, shibran bi shibri, shibri moja kwa shibri moja. Yani Yahudi akifanya jambo shibri, shibri ni pima hii, atapatikana katika umma wangu atakayefanya shibri hiyo hiyo. Akifanya Nasara jambo la mukhalafa shibri, atapatikana katika umma wangu atakayefanya shibri hiyo hiyo, shibran bi shibrin, dhira'an bi dhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, pima kwa pima. Hata kama hao mnaowaiga na kuwafuata mtawaona wanafanya mambo yasiyowezekana, kwa maana wanataka kujaribu, mtu anajitahidi atumbukie kwenye kishimo anachoingia furukenge, na nyinyi nanyi mtataka mwingie kwenye shimo la furukenge. Wakauliza masahaba, hao unaowataja ya Rasulullah ni Makristo na Mayahudi? Akasema, ni nani katika watu zaidi ya hao ambao nyinyi mtakuja kuwaiga na kuwafuata? Kwa hiyo wao walikhalif mafunzo ya mitume wao na manabii wao, na watakuja kupatikana katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakaoyafanya hayo. Wale watayafanya makaburi ya manabii wao na waja wao wema kuwa ni ida, na katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuja kupatikana ambao watayafanya makaburi ya mashehe wao na wakubwa wao kwamba ni ida, imma kwa kukithirisha ziara zisizokuwa na minasaba, au kwa kutabarak, kutafuta baraka katika makaburi hayo, au kwenda kuomba dua na mfano wa kama hayo, au kule kujumuika kwa wingi wao. Na haya yapo, tumeyaona na yanaendelea. Anasema fa inna hadha min at-tashabbuh bi ahli al-kitabaini alladhi akhbarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu kainu fi hadhihi al-umma. Imekuja riwaya ikitaja kwamba hata kama wale mnaowaiga Mayahudi na Manasara waliwahi kuwaoa mama zao, basi katika umma wangu nao pia watakuja kupatikana watakaowaoa mama zao. Mwaka gani sijui ilitoka taarifa habari katika vyombo hivi wasail al-i'lam, sikumbuki ni Rwanda au ni nchi gani katika nchi hizi hapa. Mama anasema nimejaribu kuangalia anayenifaa sijaona zaidi ya mtoto wangu. Kama walipatikana kule kwa Mayahudi na Manasara waliowaoa mama zao, watakuja kupatikana pia katika umma wangu watakaoyafanya hayo. Wa aslu dhalika inma huwa i'tiqadu fadli ad-du'a indaha, na asli ya kupatikana kwa uzushi huu na ubaya huu, inma huwa i'tiqadu, inma hakika si jinginelo, au inma hakika si vinginevyo, huwa i'tiqadu fadli ad-du'a indaha, ni kule kuitakidi ubora wa dua katika eneo hilo. Yani mtu anaona kuomba dua kwenye kaburi la alwali au kwenye eneo la makaburi ya mawali, basi kuomba dua mahala hapo si sawa na kuomba dua mahala pengine. Hapo pana ziada ya fadhila, fadlu dua, fadla ya dua indaha, katika maeneo hayo. Wa illa, na kama si hivyo, falau lam yakum hadha al-i'tiqad fi al-qulub lan maha dhalika kullu. Wa illa, kinyume chake, falau lam yakum hadha al-i'tiqad, kama isingelisimama itikadi hii fil qulubi, katika mioyo ya watu ikawa imekita, kama si hili la kuitakidi ubora wa dua katika maeneo hayo, anasema Sheikh, lan maha dhalika kullu, bila ya shaka yote hayo yangelifutika, yasingelikuwepo. Lakini watu wanaitakidi kwamba naam, dua katika maeneo haya ina miza na ziada ya fadhila. فإذا كان قصدها يجر هذه المفسدة، فإذا كان قصدها يجر هذه المفاسد كان حراما كالصلاة عندها وأولى. فإذا كان قصدها Basi itakapokuwa kule kuyakusudia makaburi hayo na kuyaendea, yajurru hadhihi almafasida, huleta na hupatikanisha mafsada kama haya, kana harama, basi huwa ni haramu kuyaendea makaburi hayo kwa madhumuni hayo. Kasalati indaha, kama ambavyo ni haramu kusali katika makaburi hayo. Wa aula, bali hili ni bora zaidi lisemwe hili kuliko la kusali katika sehemu hiyo. Wa kana dhalika fitnatan lilkhalq, na hapo itapatikana fitna kwa walimwengu. Watu watafitinika, watajiuliza kwa nini makaburi yale, mbona watu wanakusanyikana kwa wingi, mbona yanakuja magari kutoka mashariki al-ardhi wa magharibiha, kutoka mashariki ya ardhi na magharibi yake, mbona wanakuja watu wana malemba, wanawazuoni? Bila ya shaka pale pana jambo, si bure, iko namna, si bure, iko namna. Kwa hiyo hii ndiyo fitna ambayo itazalikana. Wa kana dhalika fitnatan lilkhalqi, na hilo litasababisha kupatikana kwa fitna kwa walimwengu, kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilm kwamba kaburi, mfano ukienda katika makaburi ya Mashia kule Irani au Iraq, Najaf na kwingineko, kaburi limetengenezwa, kaburi limewekewa dhahabu, fedha, limetengenezwa vyuma vyake vya dhahabu, vya fedha, madini ya ghali. Unapata vizuri? Kadhalika kuna uturi hapo na udi umesambaa wakati wowote. Tumeelewana vizuri? Marumaru zilizowekwa mahala hapo si marumaru ambazo utazipata kwenye nyumba ya mfalme. Sasa ukija wewe alafu unaona watu wameingia pale wana khushu'i na unyenyekevu, nafsi yako itakwambiaje? Hakuwekewa haya huyu, ila huyu ni mtu adhim, na mahala hapa ni mahala adhim ambapo panajiwa na watu maudhama. Tayari ashafitinika. Ingekuwa hana manzila hii huyu, basi kaburi lake lingelikuwa kaburi katika makaburi ya kawaida, kaburi la mchanga basi, sana sana kaekwa jiwe pale mbele basi kwenye kichwa chake, lakini mpaka lalindwa, limewekewa milango, alafu liko katika mazingira haya, hapa si mahala pa mchezo. Tayari ni fitna kwa walimwengu. Atadharau makaburi mengine kwamba hawa ni makaburi ya kina Mwakilambe, makaburi ya kina nani hawa, lakini kule akifika anaona haswa hapa sasa nimefika makaburini, hapa nimefika makaburini. Fitnatan lilkhalq wa fathan libabi shirki, na ni kufungua mlango wa ushirikina. Atakuja watu wafanye shirki pale, na ndiyo yanayotokea haya. Wa ighlaqan libabi liman, na kufunga mlango wa iman. Maneno nani haya? Ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa nini asichukiwe na makhurafi ikiwa haya ndiyo maneno yake? Kwa nini Ibn Taymiyyah asichukiwe na watu wa bid'a ikiwa haya ndiyo maneno yake? Na wao wanayafanya haya bila shaka. Kwa wanapomsogoma Ibn Taymiyyah wanamsogoma kwa mengi, ikiwa miongoni mwa hayo ni haya. Yameishia hapo maneno yake rahimahullah.